Sasa hivi nchi inaenda kwenye malengo ya 2025 Tanzania viwanda na manifesto, kwa maana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mwelekeo wa nchi ni kwenda kwenye nchi ya viwanda inayolenga, ambapo tunaangalia mwelekeo wa sekta yetu ya elimu ni kutengeneza vijana ambao wanakwenda kuwa wazalishaji, wakijiajiri wao wenyewe na kuajiri wenzao. Sasa katika kutekeleza hili tunatekeleza katika ngazi mbalimbali, ngazi ya msingi na sekondari tunaangalia elimu ya kujitegemea, ambapo baadaye katika sekondari na ngazi za kati kama diploma tunaangalia kwenda kutengeneza vijana ambao wanaweza kuzalisha, kwa mfano mashambani, kwenye mifugo, mafundi carpenter na wengine kama hao. Sasa katika vyuo vikuu, safari hii tunakuwa na dhana ya kuunda viwanda vya kufundishia au kwa lugha ya kitaalamu teaching factories. Hizi teaching factories zitatengenezwa na vyuo ambapo sasa vitakwenda kutengeneza mazingira ya wanafunzi kufanya kazi viwandani huko wakijifunza. Sasa hili kwa kuwa lilikuwa lina mazingira ambapo yangepelekea mahitaji ya kibajeti, kwa tukaona kwa wakati basi tukae na wakuu wa vyuo kwanza tupeane hiyo dhana na kuelekezana nini cha kufanya, lakini tujadiliane changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza katika kutekeleza hiyo dhana. Kwa ujumla wetu tumekubaliana kwamba tunakwenda kufanya hivyo, na ikiwa ni katika mwaka wa kifedha wa 2022 kwenda 2023, ambapo kila chuo kitatengeneza walau kiwanda kimoja ambacho kitatumika kuzalisha na kujiendesha kibiashara, wakati huo huo kikitumika kama sehemu ya kujifunzia kwa vijana wetu. Vile vile tumetembelea miradi mbalimbali, lakini lengo kubwa ikiwa ni kuona utekelezaji wa miradi mikubwa kwa kutumia ujuzi wa kawaida kwa maana ya force account, maarufu kama force account, na kwa kutumia mapato ya ndani ya taasisi. Kwa hiyo kikubwa tunataka kukiangalia hapa ni kuona kwa vitendo jinsi ambavyo kwa kutumia mapato ya ndani vyuo vina uwezo wa kujipanga, kuweka mipango ya muda mrefu na kuweza kutengeneza miundombinu ya kukifanya chuo kiendelee kuwa kikubwa na hatimaye kufikia yale malengo ya serikali ya kuweza kupatia nafasi vijana wa Kitanzania kupata ujuzi wa ngazi ya vyuo. Kwa sasa wakuu wangu wa vyuo waliokuwepo hapa tumezunguka na tumeona, na timu ya ujenzi ya hapa imetuelezea changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo na vitu gani vya kujifunza na vitu gani ambavyo unaweza ukavichukua unapokwenda mbele ukatumia na wewe kama taasisi, ukaona jinsi gani unaweza taasisi zinaweza zikaona jinsi gani zenyewe zinaweza zikajenga.
Hapa kila block moja itakuwa inachukua wanafunzi 500. Kila block moja unayoiona hapa itachukua wanafunzi 500. Na tunatazamia kwamba tutakuwa na initial stage tutakuwa na wanafunzi 2000 tutakaoweza ku accommodate hapa. Na second phase tutaingia in total watakuwa 5000. Kwa hiyo ukiangalia kuna majengo mengine ambayo tutaendelea kuyajenga upande ule, tunaendelea kwenda upande wa kaskazini. Kwa malengo yetu ni ku accommodate wanafunzi kama 5000. Yote ni kazi ya force account. Watu wanafanya kazi masaa 24. Maengineer wetu na management wako committed kufanya kazi masaa 24. Na kikubwa zaidi hakuna wizi. Hakuna wizi kabisa yani.